Jua kuna muda utaratibu ufuatwe. Sawa, Yanga yes ndo mwenyeji, yaani TFF ianze kuzungumza na Yanga, Yanga wakajua kabisa kwamba hatutatumia Benjamin Mkapa, hatutatumia KMC, hatutatumia Azam Complex, tunaenda kutumia Amani.
Ndio.
Kwa nini wale sasa walivyojua hivyo, hiyo taarifa Simba wakuwa nayo mpaka wanakuja kumsikia msemaji wa Yanga ndo anazungumza?
Unajua mimi nikisikiliza kesi hiyo huwa naona sisi tu tunaponzwa na ushabiki wetu na hali ya kutokufahamu mambo. Kanuni ya ligi kuu ya nchi yetu hii, timu mwenyeji anayo haki ya kuchagua
Ndio.
katika nchi hii.
Lakini sasa kwa nini hawajatangaziwa au yani kuitaarifu mechi inatakiwa lini na lini?
Kwani ukitaka mwanamke kuoa unaanza kuambia wazazi, unaanza kumwambia mwanamke?
Unaanza kumwambia mwanamke.
Kwa hiyo wale Yanga kwanza wakapanga, wakaona sisi kwetu ni Amani.
Ndio.
Wamekuja Waarabu kutoka Misri Amani, wametoka Nigeria Amani, wametoka wapi Amani, na hawa Waarabu wengine, kwa sababu Simba pale kwa wana tabia kuitwa Waarabu na Wahindi, timu ya watu weupe.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona na hawa watu weupe wengine kama wanatoka India, kama wanatoka Waarabuni, na watu wapelekee Amani.
Sasa mimi swali langu linakujaje? Ni hivi, yani hawa utaratibu wa TFF iwe kwa mwenyeji kwa mgeni, kupata taarifa inatakiwa ndani ya muda gani?
Bila shaka wiki moja tu inatosha kabla ya mechi.
Basi kumbe Simba hawana muda wa kulalamika.
Simba yani pale walipo hivi sasa wamemkumbatia Dondola, na chini kuna kina cha maji, juu ndo kuna hiyo nyumba ya nyuki.
Basi mimi nikajua labda kuna figisu zimefanyika ili mradi hawa watu tena waonekane wewe.
Wala lakini
Lakini wana wachezaji wao watatu au sio wanne wako vizuri. Kuna Basigea.
sasa timu ndo mbovu.
Sasa hivi wamepata kamuunganiko fulani.
Uongo. Kuna timu hapa wamecheza nayo, yaani ile timu ukiangalia tu wale wameshinda zile goli mbili sijui tatu, ukiangalia tu unaona mama, yaani wao wenyewe jua wana macho, wana ufahamu, wana akili. Kwa hiyo wakiangalia wanaona mama.
Lakini kuna huyu nani sasa hivi diwani huyu nani Manara. Manara kwa mujibu wa mazungumzo yake, yeye ni mwanachama wa Yanga alia since anazaliwa.
Ndio.
Ila Simba alienda kazini.
Sasa mimi labda nikwambie, Haji Manara babake Sunday Manara.
Ndio.
Mzee Manara ndio aliyekuwa mchezaji aliyefanya vizuri Dar es Salaam Young African kwa karia yake.
Ndio.
Lakini Haji Manara, mimi nakwambia mimi, wewe ukikutana naye muulize kokote. Haji Manara amecheza timu za vijana za Young African.
Ndio.
Yaani anaamka anatoka kwao, anakwenda Yanga timu za vijana kufanya mazoezi, anacheza mpira, naye alikuwa ana mapenzi na timu hiyo zamani. Haji Manara amezaliwa Ulaya, Uholanzi.
Ndio.
Babake amekwenda Uholanzi akitokea Yanga. Na siku moja mimi nilibatika, mzee mmoja ananiambiaje jinsi walivyochanga Yanga, waliweka vikao wakachangishana Sunday Manara aende Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kusikia sauti ya kusema Haji Manara ni Yanga, mimi wala sikatai. Kwa sababu wewe hapo umeona wewe unaitwa Nanga nani?
Sasa swali. Nanga Litete.
Nanga Litete. Unajua umechukua jina la nani Litete? La baba.
Ndio.
Kwa hiyo pale ukisikia anaitwa Haji Manara, umenielewa?
Sunday Manara.
Na yule mzee Sunday Manara.
Manara.
Kwa hiyo ni rahisi Haji Sunday Manara kuweka Yanga. Ukisoma Sunday Manara Yanga. Kwa hiyo nawe unasema Haji Manara Yanga.
Sawa. Sasa yani swali langu lilikujaje? Unajua sasa hivi ameacha mambo ya kuzungumzia vilabu hivi, lakini anapenda kulizungumzia soka la ujumla Tanzania.
Vilabu.
Lakini pia ni mwanachama wa Yanga, haiwezi kubadilika.
Ndio.
Hapa katikati pameibua gumzo, yani kama umefuatilia mitandao ya kijamii, watu wa Yanga kina Godi Yanga, kina Pliva, kina Movic, kama wanamwataki Mkubwa. Mkubwa alifanya interview Clown, kwa asemaje Yanga kuchukua klabu bingwa ngumu. Ngumu si kwa sababu hawana timu, ngumu kwa sababu wanakosa consistency.
Sahihi.
Haiwezekani kila baada ya miezi 6 wewe unabadilisha wachezaji, haiwezekani kila msimu wewe unabadilisha kocha, hamnaga timu hiyo.
Sasa mimi nikuulize swali. Wewe unavyoona Haji Manara akasema uongo,
Mi akili yangu fupi nasema yuko sawa.
na mimi nikwambie katika wachambuzi wanaoweza kuzungumzia ukweli mpira wakiamua na ndivyo ilivyo. Namba 1 Haji Sunday Manara, namba 2 Edo Kumwembe, umenielewa? Na Shaffih Dauda Kajuna, umenielewa?
Hao ni watu ambao mimi bahati nzuri nafuatilia.
Ndio.
Wakiposti nasoma, naangalia, wakiongea sehemu yote nafuatilia, naambia.
Basi sasa uchawa umezidi. Kama hivyo uchawa, sasa uchawa ndio unaenda yaani uchawa unaenda kuharibu mpira.
Hapo sasa ndio umeenda. Mpira.
Kwa sababu haiwezekani. Mimi unajua nimeangalia, lakini kuna mtu mmoja Godi Yanga alitweet kitu kimoja. Akawa anasema inawezekana akawa anayosema mkubwa ni yako sawa mheshimiwa diwani.
Ndio.
Ila kwa nini aongee kwenye media?
Sasa kaongee wapi na yeye sasa hivi? Sio nguzo. Yaani ujue yule zamani alikuwa hawezi kwenda kusema vile kwa sababu alikuwa ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Lakini sasa hivi yeye ni mwanachama kama sisi, rais alizungumza hilo.
Ndio.
Kwa hiyo anapoulizwa swali si vibaya kusema. Mimi nakwambia ukweli, Haji Manara anajua mambo mengi ya mpira ya ukweli, kwa sababu mimi wakati yupo Simba niliwahi pia kumsikia akizungumza vile ambavyo alikuwa anasafiri. Kuna wakati hata viongozi wa Simba walikuwa wanamwachia yeye timu na kina Manula na kina nani, yeye ndo anajua sasa apige.
Ndio.
Lakini sasa umeona mimi, lakini unajua hapa limenileta lingine, umenileta tena kwenye mambo ya mpira na Haji Manara.
Mimi unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu ende na imada. Kwa sababu gani? Yaani unajua mimi ninachokitaka kitu kimoja, ufahamu. Unajua mara ya kwanza ukiwaangalia, mfano ukiwaangalia Simba, mimi ni Yanga. Ukiangalia Simba, Mikoi Kisugu alikuwa ni mchambuzi mzuri sana mpaka shabiki unasema wow. Lakini uchawa ukapelekea hali ambayo sasa hivi hata akizungumza kitu hakuna tena mtu anayemsikiliza.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa. The same wale wengine ambako sasa hivi shabiki wa Simba ambaye anaweza akasikilizwa ni Miraji mara moja.
Ambaye mimi ndo kila siku asubuhi lazima nimwangalie Miraji kasemaje.
Umeona? Yaani Miraji hata kama ana ushabiki na Simba lakini anaongea kimpira.
Afiche, ndio maana nikakwambia hapo umesema sawa.
Yaani kwamba hapa kuna tatizo anasema, ili sio sawa anasema, ili liko hivi anasema.
Hapa
Sijui unanielewa?
anasema hiyo sahihi.
Sasa mimi ndo nakuja pale pale. Kwa nini watu wa Yanga twende tukamwataki Manara kwa kauli yake? Unajua mi engineer
Mimi kwanza nikujibu katika hilo. Siku hizi haya maneno, mfumo huu sijui mara influencer sijui nini, umeletwa na mchangamoto hii ya kupata fedha.
wanalipwa.
Kwa hiyo inafika kipindi watu wanasema,
Kwa nataka useme sasa kuna viongozi wa Yanga wanawalipa wale watu ili wafanye hivyo vitu.
mfano sasa wewe ndo engineer, mtu kama Godi Yanga vile akija, bwana mimi mama Ajala, baba Ajala, mwanangu anaumwa, nimefeli ada.
Hiyo hata mimi nafanyaga nikikutana naye.
Ushanielewa? Kwa hiyo sasa ile wale ule utu wao, unajua mtu anayekupa fedha akakupa fadhila kubwa.
Sasa umeona ndo hapo ndo hicho kitu nilichokuwa nasema mimi sasa, ili we mtu mzima uniweke sawa.
Utu wao ndo unachanganya hiyo jambo.
Manara kwanza sio mdogo ukizungumzia kwenye historia ya Yanga, ameyafanya makubwa nje na ndani ya uwanja kuizungumzia Yanga, na ni mshereheshaji bora kuliko washereheshaji wote walio kutokea kwenye viwango vya Yanga.
Ndio. Na ndani. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa maana yangu iko hivi, wewe kuna kitu umekisema kiko sawa. Alikuwa msemaji, hawezi kuizungumzia vile.
Ndio.
Sasa hivi ni mwanachama, ana haki ya kuhoji na kuuliza. Sijui unanielewa.
Ndio, sahihi.
Sasa hawa walikuwa wanataka akutane nao viongozi chumbani azungumze nao, kama ameshafanya mara mbili mara tatu na vitu haviendi.
Na wale sasa kumbe pale sasa kuna neno moja hujanielewa. Mkusanyiko wao wa asante kwa riziki ndogo ndogo ili uonekane unafanya kazi. Ndio wanakuwa vile. Unafikiri wale kuna mtu anapenda Yanga kuliko wewe? Wewe unafikiri wewe Yanga hujui? Hata unavyoniuliza mimi, mbona wewe uendi kusema mambo hayo? Kwa sababu nyakati unajua.
Nashangaa. Unajua mpaka unasema sasa hii issue mbona sio ya kupigizana kelele? Oya, watu wamemwataki, wanachukua picha za zamani wanaziweka, mpaka inafikia stage unasema hivi si tuko sawa kweli? Sijui unanielewa? Kwa sababu ile ndio inaenda kufanya mtu siku anashindwa kulitoa jambo la maana la kujenga timu kwa kuhofia kwamba fulani watakuja watasema.
Ndio. Watakuja sema hivi.
Kwa mfano ukiangalia issue ya James Tupatupa na Priva.
Yeah. Yeah.
James Tupatupa utani aliofanya sio wa Priva kwenda kufanya jambo lile.
Ndio, ndio.
Yaani nafikia stage Mungu aombe samahani sijui, kwa sababu ile scenario haiendani.
Sijui nini sasa.
Kwanza Diala kumjua yule mzee wapi na wapi.
Haiendani. Wala kujua yule kasema nini wapi na wapi.
Yaani unajua kuna vitu jamani hivi, hivi vitu vinakwaza. Lakini ndo game letu. Ndo game letu tutafanya.